Awe mtoto bora, yeah.
Najua wewe na Dida wote ni mashabiki wa Yanga. Yes, yeye naweza tukasema sasa hivi alikuwa ni shabiki wa Yanga. Mlishawahi kuendaga labda wote kucheki mechi au kuangalia mechi sehemu kwa pamoja?
Kwa pamoja tushakwenda mara moja, ilikuwa siku ya wananchi, sikumbuki ilikuwa muda gani, mwaka gani,
Picha moja hivi mlipigaga ndo mlikuwa mmevaa wote jezi.
tulivaa jezi siku ya pili yake tukaja studio tumevaa jezi, nakumbuka. Nakumbuka ni muda kidogo.
Na ni mchezaji gani alikuwa anampendaga?
Yeye bwana, wachezaji wote wa Yanga, as long as kwamba haijalishi alikuwa mtu wa benchi, yani yeye mradi tu Yanga inafanya vizuri, Yanga ifanye vibaya, lakini yeye ni Yanga. Sio kama sisi leo Yanga ifanye vibaya tunakimbia. Yeye alikuwa anasimama na Yanga yake, yani Yanga Yanga mpaka akaja mara mwisho alikuwa na kadi ya wanachama kabisa wa Yanga, akawa anatuonyesha, anatulingishia studio, ananiambia wewe Juma, mwana Yanga gani huna hata wanachama wa Yanga, twende nikupeleke ananiambia, nikamwambia basi sawa utanipeleka.
Yeye anakwambia.
Kwa ile Yanga lialia.
Sasa hebu nishikie hii hapa. Samahani lakini kuna zawadi yangu tu hapa, nataka sababu tushamaliza. Nataka nikuachie nayo. Alafu hii hapa kuna mshikaji wangu anaitwa Khalfan. Anasema kwamba hii tutaiweka nyumbani pale. Nishakuelewa. Kwa hiyo hii hapa utakaa nayo pale nyumbani kama kumbukumbu. Sawa. Hapo chini imeandikwa maneno mazuri tu, daima kwenye moyo wangu, Dida Walokole. Lolote la kusema labda?